Mataifa ya Afrika kwa sehemu kubwa kila nchi inayo waziri mkuu, lakini hizo nchi zimekuwa ombaomba kwa sehemu kubwa, zimekuwa ni ombaomba kwa sehemu kubwa, yawezekana iko hivyo, zimekuwa na vimikopo vimikopo, nchi inaenda kuwa ombaomba kwa taifa lingine. Hivi ni vitu ambavyo vinamshangaza Mwenyezi Mungu aliyeziumba hizo nchi kuwa ombaomba. Mbona Yusufu waziri mkuu aliyekuwepo kipindi hicho katika nchi ya Misri ndani yake, mbona hiyo nchi haikuwa ombaomba? Alitumia akili yake, utashi wake na ufahamu wake katika kuitengeneza nchi. Kwa tusichukue mfano huo, nchi na waziri mkuu, nchi inakuwa ombaomba kwa mataifa mengine. Ni vitu vya kushangaza kwa nchi za Afrika kuwa ombaomba kwa mabara mengine, na waziri mkuu yupo akipigiwa makofi. Makofi yapi hayo unampigia waziri mkuu wakati hiyo nchi ni ombaomba? Hiyo nchi na vimikopo vimikopo, Vimikopo mikopo vya nini? Hivyo vitu vinamshangaza Mwenyezi Mungu aliyeviumba hizo nchi. Mungu hakuumba taifa liwe ombaomba, hakuumba nchi iwe ombaomba. Nchi kuwa ombaomba Ni sehemu ya udhalimu ambao mnaofanya nyie, ni sehemu ya udhalimu mnaofanya nyie. Kwa nini nchi iwe ombaomba ikiwa waziri mkuu yupo katika taifa hilo, katika nchi hiyo? Ombaomba, vimikopo vimikopo, nchi inazungusha vimikopo vimikopo kwa mataifa mengine kuwa kwenda kuombaomba. Mungu hakuumba Tanzania iwe ombaomba, hakuumba Uganda iwe ombaomba, hakuumba Kenya iwe ombaomba, Kongo iwe ombaomba, na mataifa yote ndani ya Afrika Mungu hakuyaumba yawe ombaomba. Kuwa ombaomba na hiyo vimikopo mikopo ni nyinyi mnafanya iwe hivyo kwa udhalimu wenu. Ifike hatua tuseme imekuwa mwisho wa kuwa ombaomba na vimikopo vimikopo vya kidhalimu.